Kila Jumatano hii na Jumatano nyingine zote unatupata hapa kupitia Utamu wa Pwani, Thinkers TV kwenye YouTube channel yetu. Na pia kama bado hujasubscribe basi uweze kusubscribe hapo, na kila kipindi ambacho kinatumwa kupitia Thinkers TV uweze kukiona kwa wewe wa kwanza kukiona. Na tutoe shukrani zetu kwa Nyumbani Hotel. Manake wana vitu vikubwa ambavyo wanatufanyia sisi. Yaani vikubwa sana. Tunawashukuru sana Nyumbani Hotel ambao ni wadhamini wetu wakubwa, na pia mdhamini wetu mwingine ni Mariana Saloon ambaye anatufanya sisi tuwe na muonekano mzuri kabisa kupitia screen yako ambao unatutazama saa hii kupitia Thinkers TV. Na Utamu wa Pwani, kama Utamu wa Pwani tunazungumzia vitu vingi. Tunazungumzia elimu, tunafunza pia. Yote kwa yote ni elimu kwa namna moja ama nyingine. Malkia wa Huba aka Dasomo. Sijui inakuwaje, lakini kuna baadhi ya wamama ama sisi wamama huwa hatujitumi. Yaani hatupendi kujituma, hatupendi kujihangaisha, hasa tukiwa tuna wadada wa kazi. Yaani tukishakuwa na dada wa kazi basi kosa la jinai. Kosa la jinai.
Dada kakoa manza, dada ndio kama kaolewa ndani ya nyumba, dada ageuka mke ndani ya nyumba.
Dada kama ndo mke muolewa kwa wakati huo, yeye mke majukumu yake ama kujituma kwake kisha kusahau vitu vyote, anamwachia dada wa kazi. Wakati mwingine dada wa kazi naye ni binadamu kama wewe ulivyokuwa binadamu, ndo kama yeye alivyo. Wakati mwingine anaamka si hayuko vizuri kiafya yake. Mama yeye hajui uko nje kukoje, hajui mazingira nyumbani kwake yeye yako vipi, anachojua tu kwamba dada wa kazi ndo ataamka hata kama anaumwa afanye usafi afanye nini. Wakati mwingine anawezi, anashindwa. Hello.
Alafu Blandina, twende mbele turudi nyuma, walalaje kupita kiasi mpaka kawa dada yako aumwa ndani, wewe hujui, bado uko chumbani umelala. Watoto wameamka walia, wazunguka, huyu ataka uji, huyu ataka chai, wanakwenda shule, wamekwenda shule, ambao wako nyumbani wazunguka, watoka waingia, watoka waingia, mama mtu wa koroma. Ina maana hata huyo mume wako pia mwenyewe washindwa hata kuamka kumjua mume wangu katoka kazini saa ngapi, chai kainywa saa ngapi, muda anaotoka ni saa, hujui chochote, kwa sababu tu ushazoea kila kitu dada afanye.
Huna kazi naye, hujui chochote.
Maanake dada kuna kuumwa kwa mapema. Saa nyingine dada kaumwa katikati ya usiku wa manane, dada yuko chumbani hajaamka, we umelala mpaka saa 4, wategemea ukitoka utamkuta dada kashamaliza kila kitu.
Kisha maliza kila kitu
Waja waamka wamkuta dada toka povu la masikio, dada yuko hoi aumwa.
la mdomoni.
Hivi unajisikiaje ukiwa kama mama, ukiwa kama dada, ukiwa kama mke muolewa, wajisikiaje ukiona design hiyo? Hivi wewe mtu na nyumba yako umeolewa na mumeo, umkabidhi madaraka nino dada wa kazi nyumbani, kila kitu.
Kila kitu.
Mume wako kaja, dada, baba kaingia,
Hebu mpokee hilo gazeti alobeba dada.
dada, baba kaja na mfuko ule, mfuko uliopokea kwa, yani aletiwa mboga. Kuna watu wengine Blandina, mimi nishawaona, aletiwa mboga mpaka imeoza, mfuko umepokelewa, umekwenda kuwekwa, wewe mwenyewe mama mtu hana habari kama mumewe kaja na mfuko. Mpaka mume uliza, jamani leo mbona kumepikwa kabichi na mimi nilikuja na nyama jana.
Na mimi nileta na nyama.
Hatukuiona. Watu waanza kuitafuta, mpaka kuitafuta nyama imeoza toka funza. Kote tu ni kujituma na uvivu.
Uvivu unakuja kujituma. Hello.
Ya dada, hujaona soksi ya baba? Kuna boksa ya baba pale uliifua jana ya mistari stari. Hivi wewe
Kuna wale waume zetu wengine ambao wakienda makazini wenyewe wana uniform. Baba akirudi amuuliza dada, dada ile uniform yangu ulifua?
dada baba kashazoeshwa.
Kishazoeshwa.
Baba kashazoeshwa kwamba kila kitu ni dada. Kwa hiyo dada sasa mwisho wa siku baba asahau kama dada ni mfanyakazi, mkewe yuko ndani, majukumu ni ya mkewe, asahau, ajua majukumu ni ya dada wa kazi.
Majukumu ni ya mkewe yani.
Baba amuuliza dada, dada, lile shati langu la kazini hujaliona? Nipigie pasi. Hivi uone aibu wewe mumeo amwambia dada wa kazi akampigie pasi?
Umekaa umenyoosha miguu juu, watingisha miguu namna hiyo.
Wewe umekatingisha mguu namna hii, macho umeyatoa kama chura alopitwa na sindano. He? Una haya.
Wala haoni haya kama.
He?
Je, kila kitu ni dada.
Eti kaka kwenye hivi Blandina waweza mtu umekaa kwenye kochi, mumeo yule atokeza kwenye mlango mkubwa, umekaa hapo kwenye kochi, wamwambia dada, dada kampokee baba aje yule kule.
Hata kwenda kumhagi kidogo mumeo.
Kapokee mfuko, baba aje na mfuko. Kweli?
Gazeti lile lipokee.
Hasa ni mapenzi gani?
Hivi wajua kumpokea mumeo pia ni mapenzi?
Sana.
Hivi wajua kama kumpigia pasi mumeo shati lake la kazini pia ni mapenzi?
Sana.
Hivi Blandina, wajua kama kumfutia mumeo viatu ni mapenzi makubwa sana? Mtu unaweza ukaamka asubuhi ukamhudumia mumeo kwanza.
Mno.
Bila dada, dada mwache afagie, mwache aoshe vyombo, dada mwache apambane na watoto wa shule. We amka, mwekee mumeo chai kwenye meza, maanake hayo pia ni mapenzi wajua. Mwekee mumeo chai kwenye meza, mfutie mumeo viatu, mtayarishie mumeo soksi, mwekee mumeo tai yake, muangalie mumeo, je, anavyotoka vifungo vya shati viko sawa, kola yake ya shati iko sawa. Muangalie mumeo suruali yake ya kazini aloivaa imepigwa pasi vizuri, panga limenyooka.
Imenyooka panga lile.
Alafu ukishamaliza maana kiatu kinapigwa polish kile mpaka nzi akikaa kama kanaswa na super glue.
Kiatu nzi anatua tui. Nzi anatua tui. Ndio.
Kumbe ni polish tu ile.
Imetulia.
Imetulia. Mkuki moyoni. Ukishamaliza rudi chumbani, Blandina kalale. Mumeo ushamwandaa, ushamfanyia kila kitu, kashaondoka zake, watoto waachie dada waandae.
Keshaondoka zake.
Wewe pambana na mumeo. Ukishamaliza hapo rudi kitandani lala. Amwache dada pambane na kazi mpaka afanye kichaa. Wewe mwenyewe nenda kalale. Mume hapo ushamfanyia kila kitu. Kwa sababu kumfanyia mumeo, kumhudumia mumeo pia ni mapenzi. Kuna wanawake wengine Blandina hawana mapenzi. Mtu hawezi kumhudumia mumewe.
Halo.
Tunakwama wapi? Tunakwama wapi sisi wamama ambao tuna uwezo wa kuwekewa mausigeli na waume zetu? Ina maana wataka umwangaze mumeo, wataka mumeo ajute.
Kwa nini nimeweka dada wa kazi?
Kwa nini nimeweka dada wa kazi? Kwa sababu ume zetu, mtu anapoweka dada wa kazi haweki kwa maana mbaya. Haweki kwa sababu ili wewe ukae yeye afanyiwe na dada wa kazi. Amweka mfanya, waume zetu wana huruma sana. Blandina, waume zetu wanatuhurumia sana. Wanajua kwamba mtu saa nyingine unachoka na uzazi.
Wachoka.
Kwa sababu kama sisi wanawake hivi tunavyozaa, saa nyingine siku zinavyozidi kwenda, unaposema leo nimezaa mtoto wa pili, kesho wa tatu, kesho, nguvu zapungua mwilini.
Nitapungua muda napungua.
Unakuwa energy iko chini. Kwa hiyo mtu anaona mke wangu kwa sababu kazaa watoto na watoto kulea ni kazi, hebu nimuite msichana amsaidie.
Ngoja nimtafutie msaidizi.
Basi msichana akisaidiwa kakoa manza, amwangaza mumeo, huruma yake amponza.
Kosa la jinai.
Hivyo ataka mumeo huruma yake imponze. Au na mke wangu watoto wanne au watano, atapata tabu, acha nimwekee msaidizi asaidiwe. Sasa imekuwa wamwachia mpaka dada akusaidie mpaka mumeo. Amwache basi akusaidie pia na usiku alale. Usiku ukifika mwambie dada anje ulale.
Pisha chumbani kwako.
Wewe ukalale ukumbini kama ni vizuri.
Halo. Utakuta pale pana vitabu vya watoto sebleni hapa. Pale pana vitabu vya watoto, hapa kochi limechanika, pale kuna kitu gani pale, yani nyumba haina mipangilio kwa sababu ya wewe mama tu uvivu wako wa kumtegemea msichana wa kazi.
Kochi linanyonywa maziwa, pempazi liko chini ya mvungu wa kochi au chini ya mvungu wa TV.
Liko chini, dada naye atafanya kazi ngapi?
Dada atafanya kazi ngapi? Apike, aandae watoto, amwangalie nao mtoto wako unamnyonyesha mdogo.
Acha mizi kizaazaa chako na yeye.
Achoka, acha.
Choka.
Lakini ndani ya nyumba mama, wewe mwenyewe ukiwa msafi una protocol, na dada lazima awe na protocol. Dada kuangalia wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umelala jitumbo umeliweka juu la nundu wa majuu juu kama umefanya operation jana. Chai kufuate kitandani. Chakula kikufuate kitandani. Eti hapo hapo waamka wataka waende msibani pia, dada, dera langu nyoshie hapa, una haya.
Dada. Wewe mwenyewe vitu vingine huwezi kuvifanya.
Vitu vingine wewe mwenyewe vya kushinda kufanya.
Kila kitu ni dada. Sikwambii sebleni chumbani kwake. Mama, kuna nguo hizo, nguo zimefuliwa tangu wiki iliyopita.
Hivi wewe ukae kitanda ulicholala na mumeo, wamuita dada akutandikie kitanda, hivi una akili wewe?
Shuka ulola na mumeo dada alifue.
Shuka ulolalia na mumeo, dada yako alifue. Hivi ni adabu gani?
Ni adabu ya wapi?
Nani kawaambia? Nani kawafundisha? Adabu gani kufuliwa kila kitu na dada? Hata kama mtu kama ni sisi tunaofanya kazi ofisini, una Jumapili. Maanake wengine hao kina sisi twasingizia kazi.
Jumapili toa shuka, mashuka yako fua.
Jumapili ni siku ya mapumziko. Jumapili ukipumzika, alfajiri ukiamka, wafua nguo zako za mumeo, hivyo vingine vyote mwachie huyo dada alokuwa manza.
Dada pambana na hizo.
Hivi vitu vya mumeo na vyako mwenyewe, fanya kila kitu, safisha chumba chako, kikokonoe kila mahali, futa vumbi madirisha, tayarishie mumeo nguo ambazo wajua atavaa Jumatatu, piga pasi, weka kila kitu mapema, chukua mkuki moyoni, upige kiwi, tafuta kitanda, lala, mwambie dada sasa nalala, pumzika siku nzima, lala kama umepuliziwa dawa.
Fua mwenyewe. Halo.
Mume wangu mimi siwezi, nataka nipate chumba na choo.
Choo cha nje, choo cha nje mimi siwezi.
Choo cha nje sikiwezi.
Mama umetafutiwa self.
Ushatafutiwa self. Chumba kama
Harufu chooni inayotoka. Mimi najiuliza mtu alala vipi? Unapataje usingizi kwa staili hii? Usingizi waja vipi wewe?
Hizo pempas za mtoto za usiku kucha ziko humo chooni kwenye dustbin. Zafufutuka tu. Siku tatu chumba kifunge. Ambao mtu saa nyingine pia alokosa haya, yumomo chumbani ashinda alala kina sisi tusokwenda kazini. Ashinda humo alala humo, chakula cha mfata humo, kila kitu cha mfata humo. Angoja wiki mbili zimepita, dada, msugulie sinki.
Huku chumbani kwangu yani kuchafu kwatakiwa usafi wa hali ya juu. Wewe.
Wewe uliona wapi? Ulisikia wapi? Ndio maana mkachukuliwa waume zenu na dada wa kazi. Maanake wanaume wenye akili zao timamu akishaona mke wangu ajifanya na kichaa kila kitu dada, kila kitu dada, ngoja mimi nimuonyeshe sasa kama mimi mwamba.
Ngoja mimi nimuonyeshe kwamba nimetoka Mirembe.
Ndio anapomchukua dada wa kazi akamuoa mke wa pili.
Na cheti.
Wewe uko hapo hapo mwananzi ya kung'onga kwa uhodari wako.
Halo. Mtachakara charoni kisha mwanza kutafuta waganga wa jadi.
Mume wangu kabadilika, namuona mpenda dada. Asimpende vipi mtu amefulia boxer Blandina?
Unaenda kutazama falaki sasa, mkombize na falaki.
Maana ya Blandina, maana ya kufuliwa nguo ya ndani na kufuliwa soksi maana yake nini? Ni mtu ukifuliwa si wafuliwa na mpenzi wako. Maana dada wa kazi anapozifua zile boxer na zile soksi, shughuli ishakushinda, yule ni mpenzi wake, dada ndio mpenzi wa baba mwenye nyumba.
Shughuli ishakushinda kwamba ndio.
Wewe huna chako, kwa sababu hata boxer mumeo kuishika uwezi. Alafu useme kwamba maanake siku hizi simuelewi na dada, maana akifanya hivi namuona amtizama dada huku kama asinzia. Asinzia. Mimi pia namtizama kama asinzia.
Akishamaliza hapo enda chukua kazi ya kukaanga mbuni dada. Enda mtatarisha mumewe.
Alafu kumshirikisha Mungu sasa. Mungu nisaidie. Mungu akusaidie na nini ikiwa mume wako mfutie hata viatu? Mungu akusaidie na nini boksa ya mumeo afuliwa na dada wa kazi? Dada wa kazi kachukuliwa, wewe useme Mungu akusaidie. Akusaidie nini? Mungu akusaidie nini?
Kwa sababu mimi ninavyojua Mungu akikusaidia vile wewe mwenyewe unavyojituma kwenye ndoa yako, hata Mungu atasema kweli huyu mwanamke kuna kitu alikuwa anamfanyia mume wake. Kwa hiyo huna hata kimoja unachokifanya. Uenda mwambia Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nihurumie, Mungu mimi nihurumie.
Tena hawa wanaopenda kuombewa hawa, naomba hawa watu wanaombea watu wa dini, mtu akitaka kuombewa mumuulize kiundani, waombewa mume wako akakukimbia kwa sababu gani?
We
Akikueleza kama sababu ni za kijinga kama hizi, mtu usimuombea kukupatisha dhambi. Maana ni kupatishana dhambi.
na hawezi kusema.
Kwa sababu mtu kazi zako uzifanyi za kumakinika, alafu uende ukatafute visomo usomewe. Hivyo utakuwa usomewe visomo. Mume wangu siku hizi wala anijali, shehe nimekuja nisomee. Mume wangu siku hizi anijali, padre naomba nibandikie mkono nisali niweke kwenye maombi yako. Uweke kwenye maombi gani?
Au enda kwa maalim, maalim nimekuja maalim, mume wangu adiriki siku hizi maalim. Wazungusha jicho tu kwa maalim, maalim, maalim wewe.
Maalimu akusaidie nini ikiwa boxer za mumeo ufui?
Maalim akusaidieni.
Maalimu akusaidie nini mumeo apikiwa na dada wa kazi? Wataka maalimu akusaidie nini?
Niweke kwenye maombi pastor bishop. Niweke kwenye maombi wewe.
Nani akuweke kwenye maombi? Mtu wewe mwenyewe mpumbavu.
Manake mwanamke mpumbavu ibomoa nyumba yake mwenyewe.
Nyumba yake mwenyewe kwa mikono yake.
Hello.
Yaani wewe mwachie dada amfanyie mumeo kila kitu, alafu ndoa yako ikiyumba yumba wewe ndio ukamfuatie maalimu, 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 nisome.
Maalim, nimekuja maalim.
Usomewe nini? Labda usomewe kunuti ya kufa. Shwaini.
Maalim, maalim nimekuja mi maalim, mi maalim napata tabu kwenye ndoa yangu maalim. Mume wangu akirudi adiriki hana habari na mimi. Maalim, maalim.
Hata hakuwa na habari gani?
Jana.
We mwenyewe una dead skin kwenye miguu, ujipatilizi. Kila kitu ni dada.
Miguu imekuchanika kama elfu.
Dada. Dada, miguu imekuchanika kwa hapo juu ya kitanda. Mume umhudumiwe mwenyewe ujihudumie. Wataka maalim, maalim akufanyeje?
Dada, hebu leta yale mafuta kidogo unipake hapa. Mafuta pia kuyapaka hayawezi.
Alafu saa zote, alafu sasa watu wavivu saa zote, Blandina nimewachunguza watu wavivu saa zote kuigiza maradhi. Kila siku, leo mwana kiuno, kesho mwana mgongo, kusingizia mgongo. Ambwa kaza kwa operation. Sisi sote tumeza kwa operation, mbona tuchota maji ndoo ya maji?
Sindano za nsumbua zile za operation.
Blandina, sote tumeza kwa operation, mbona twabeba maji ndoo ya maji? Mbona twabeba tena nyinyi mmewekewa maji mpaka chooni? Mbona sisi twabeba maji ndoo ya maji na tumefanya operation?
Mmewekewa maji mpaka chooni nyinyi na vyoo vyashindwa kuwasafisha, hamvisafishi vyoo vyenu.
Mmewekewa maji mpaka chooni, ambwa mwasingizia operation. Ile sindano daktari alinichoma vibaya, kwa kufundisha madokta kazi basi. Dokta kanichoma vibaya, alinichoma upande, alafu niliruka hivi. Ndio maana mgongo waniuma. Dada, njoo nichue mguu wangu waniuma. Dada, shingo nimeilalia. Dada, watu wavivu kwa visababu. Kila siku waume wao wapoteza hela hospitali.
Dada, sikio la nyuma mimi leo jamani.
Moyo, dada, moyo, moyo huo upi? Mbona upasuki tukauona? Moyo huo kila siku, mbona upasuki wa moyo tukauona? Moyo huo ukifika time za kazi tu, Ndio wauma huo moyo. Mbona upasuki tukauona huo moyo?
Yeah. Nyumba imekuwa ina vifurushi, haijulikani vifurushi vya na treni au viondoka na basi.
Vyatoka lini? Havijulikani vifurushi venda Dona au venda Rusanga. Ni vifurushi tu.
Wake waolewa jamani, wake waolewa na wale wake wavivu msiojituma kwenye nyumba zenu, mjiangalie mara mbili mbili.
Tena mjiangalie, maanake waume nao pia wataka kupatilizwa, washachoka sasa hivi. Ndio maana vimada wako wengi, maana wanaume kidogo sasa hivi.
Ah, kabisa.
Wanawake tunjaa tele.
Ah, tupo babu, twasubiria hiyo nusura. Twasubiria hiyo stara babu. We kama hiyo stara yako haiengaenga, sisi tupo tunaisubiria. Vizuri.
Kama stara yako ile vyale vya tunguri baba, mavumba utayamwaga.
Utayamwaga na ukishamwaga yana kazi tena.
Na ukishamwaga uganga hakuna tena.
Kwa hiyo utaenda kwa mahali na kwa mabishopu uweke kwenye maombi wewe, na kwa mahali mwa kufanyia visomo, yani.
Utakwenda kwa faza mpaka utie akili. Hey, kila siku ni yake kwenye maombi, uko kwenye hey, mtamaliza vya majengo bibi.
Kwa maparoko mtaenda nyinyi.
Kama hamtajipatiliza na kujitathmini.
Na kujua kwamba wapi mimi nakosea. Mimi kama mama natakiwa kuamka asubuhi, natakiwa kufanya kazi zangu zote za nyumbani, na hata watoto wetu hawa wadogo wa kuandaa kwenda mashuleni. Hatuwezi kuacha wadada wa kazi pia waandae. Amka wewe kama mama, muandae mtoto wako shule. Amka, andaa mambo yako, mwache dada afanye usafi wa nyumbani na umsimamie pia kwamba dada pale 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 pale.
Mwache dada afanye usafi wa nyumba. Alafu dada pia atakiwa asimamiwe Blandina. Kuna nyumba nyingine ukikuta ina viota vya ndege. Kwa mwenyewe mama saa zote kulala kumwachia dada. Dada ataisamini nyumba yako yake. Yeye ndo aloolewa. Uolewe wewe ukamfanyie mpumbavu.
Nyumba inakomba mwiko na shanga.
Kwa kumlipa shinga.
Hii inakomba mwiko, kuna komba mwiko wakubwa na komba mwiko wadogo dogo.
Nyumba ina nge mama. Ule udongo wa nge ujue ule unaofanya ukutani na matandabui mama. Ha!
Udiriki.
Udiriki uwai bibi. Saa zote uko juu ya kitanda niwe na kuumwa tu. Kufa ufi.
Wasingizia maradhi kutwa. Vidonda vya tumbo leo vimechechamaa. Yaani nina gesi gesi.
Na watu wavivu kwa kusingizia gesi yao.
Ah, gesi imenijaa, yani mgongo
Na kolesto ndio maradhi yao. Gesi na kolesto. Hey. Na kolesto. Na kolesto moyo ni paparika. Na kolesto moyo wa kupaparika mwaka wa tatu kufa ufi.
Ah, mbona kolesto? Kuna zile dawa za kolesto zile.
Nipisheni mie.
Ukinywa dawa za kolesto nakwambia wapata tabu. Kolesto yasumbua. Kutwa kusingizia maradhi. Kazi za kushinda mwanamke, huwezi kusimama.
Asingizia miguu. Iminye hii miguu yangu bwana. Blandina niminye hii miguu yangu yona ilivyovimba.
Yafanya tobo.
Miguu wala haijavimba. Ambao miguu imevimba wafanya watu hawajui sasa. Hata kama tukusoma huo daktari, miguu ya kuvimba tuijui sisi. Unataka kutudanganya sisi. Uvivu tu, jipatilizeni.
Kazi za mshinda nyumbani kwake, kazi za mshinda.
Kazi za washinda.
Lakini
Umbea tu kupenda kuongea na simu. Habari za bara Arabu pia wazitaka upigiwe simu saa zote, saa zote kwenye mtandao kwa mitihani. Dada akitokea, alafu alipokuwa na dada pia sasa ikifika time amuona aibu dada sasa. Asingizia. Usinione niko humu ndani mdogo wangu. Na mawazo kakako alivyoniuzi kusingizia uongo. Alafu wanawake wavivu kwa uongo. Ha! Mmetisha. Oh.
Usione hivi nina marejesho, yani anipa homa. Mimi kila ikifika siku ya Ijumaa mimi napata homa.
Roho yanifanya pa, ulikopea nini? Kama kila kifika Ijumaa roho ya kupasuka. Kote ni kutokutaka kufanya kazi, kuto kufanya majukumu yake.
Wewe waogopa marejesho. Hajisikii tu.
Asingizia marejesho. Ulitumwa ukope. Majukumu yako ya kushinda usingizie marejesho. Uwapige watoto vibao kwa uvivu wako usingizie marejesho.
Wasingizie marejesho. Hello. Unaweza kutufollow kwenye Instagram page yetu ya Utamu wa Pwani ambayo ni utamu_wa_pwani kwenye Instagram page zetu, na pia unaweza kutufollow kwenye page zetu za kawaida ambayo ya kwangu mimi naitwa Blandina Nukta Lukindo, na Malkia wa Huba hapo unaweza kumpata kwa Instagram page yake inaitwa Malkia wa Huba. Na pia unaweza kumfollow cameraman wetu ambaye anatumia Peter 255 Telespori. Unaweza kumfuata pale na mambo yakawa mazuri, tukafuatana DM tukaelezana 1 2 3. Na kingine tu unaweza kutufollow pia kwenye Instagram page yetu ya Thinkers TV,